Kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho unarushiwa mawe? Ni mawe ya moto au ni mawe ya kawaida? Ukiona kwenye ulimwengu wa roho unarushiwa mawe, Roho Mtakatifu anachokuwa anamaanisha ni kwamba unarushiwa maneno. Kama unaona ni mawe ya moto, ina maana maneno makali, lakini pia yenye nguvu za giza ambayo inataka kuja kukuangamiza, kukuteketeza. Wewe ukiwa unashuhudia tu, ina maana inaonyesha nini? Ukiwa unashuhudia, ina maana umekubaliana na hayo, yatakukuta na hatari itakukuta, mashambulizi yatakukuta. Je, ulishawahi kuona unarushiwa mikuki? Ni nini kinachotokea? Unapigwa au unaikwepa? Unapoona unaikwepa, basi jua utaweza kushinda. Lakini ukiona inakupiga, ina maana utaumia. Sasa kuumia kiroho, huenda upate maumivu ya moyo. Kuumia kiroho, huenda ukose amani. Kuumia kiroho, huenda ushambuliwe, upate tatizo la kiafya. Unapoumia kiroho, huenda italeta tatizo kubwa ambalo litakuletea majeraha au maumivu. Sasa uliporushiwa hayo mawe, mkuki au chochote, je, uliona umechomwa na unavuja damu? Uliona umeanguka? Uliona umekwepa? Uliona ni nini kimekudhuru au hakijakudhuru? Kama kimekudhuru, ina maana lile jambo litaleta matokeo hasi kwenye maisha yako. Kama hakijakudhuru au jua halijakudhuru, basi huenda kuna maneno yatatamkwa au kuna mashambulizi yatatumwa kwako, lakini utaweza kushinda, utaweza kuyakwepa, au hata kama yatakufikia, lakini hayatakuwa na matokeo makubwa. Sasa unachotakiwa ni kuchunguza ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Maadui zako ni wapi? Mungu anakufunulia watu gani wanaokushambulia, ili ukianza kuomba unawataja kwa majina, unawashambulia rohoni, usiwashambulie mwilini. Usitake wafe kimwili. Au usiombe maombi kwamba wafe leo, wafe kimwili. Omba, haribu, teketeza falme zao, mamlaka zao, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Hao ndo maadui wetu wakubwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Efeso 6:10 mpaka 19, lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.